Wapongeze kwa safari ndefu. Naamini mmepata fursa ya kuona mambo mengi, kutembelea maeneo ya kihistoria, lakini si tu kuona na kutembelea, kujifunza namna CCM lakini na Watanzania walivyoshiriki katika harakati ya kuhakikisha uhuru wa Tanzania pekee au sababu ya wao kuwa huru, bali kuhakikisha kwamba uhuru wa Afrika na mataifa yote ya Afrika kwa undugu uliojijenga kuwa ndio sehemu ya ukombozi na uhuru wa kweli wa Tanzania. Na kwa hiyo hata baada ya wao au Tanzania kupata uhuru, ilihakikisha inaendeleza harakati za ukombozi kwa nchi zote za kusini mwa Afrika na mfano Frelimo. Na mmepata bahati ya kupita, nimeambiwa mmepita Kongwa, mmepita Bagamoyo, mmepita Nachingwea, na yapo maeneo mengine ya kihistoria kama hayo, yapo Iringa, yapo Tunduru na maeneo mengine ambayo kwa kweli kule ndiko zilikokuwapo kambi za kuendesha harakati za ukombozi wa mataifa ya kusini mwa Afrika ikiwemo Msumbiji. Sasa zoezi hilo la ukombozi liliisha, lakini sasa kwenye mataifa yetu tuna dhamana ya uongozi wa nchi, na kwa kweli dhamana hii ni kubwa. Sasa ni lazima tuweke nguvu na tujielekeze. Baada ya kuwa na haya maeneo ya kihistoria ya ukombozi, sasa tutengeneze maeneo ya kihistoria ya kujenga uchumi wa mataifa yetu. Tushikamane, tujenge mazingira mazuri, tujadiliane kwa kina ni namna gani tutaendelea sasa kuendeleza ushirikiano tulioujenga wakati wa kutafuta uhuru na ukombozi wa mataifa yetu, kujielekeza sasa nguvu hizo kwenye kujikomboa kiuchumi, kwa sababu pia ukombozi wa kiuchumi ni mapambano. Tunajua wenzetu mnakabiliwa na changamoto ya ugaidi, na nisisitize, nilisema mwanzo na narudia leo kwamba changamoto na mapambano dhidi ya ugaidi hayawezi na sio kwa Msumbiji tu. Changamoto ya Msumbiji ni changamoto ya Tanzania. Changamoto ya Frelimo ni changamoto ya CCM. Na kwa hiyo tuko pamoja katika hilo, na niwahakikishie tutaendelea kushikamana, kushirikiana na kushauriana ili katika kipindi kifupi kijacho Mwenyezi Mungu atuepushe na changamoto hiyo ya ugaidi katika nchi yetu jirani na kwa rafiki zetu Msumbiji. Ujio wenu, ziara yenu Tanzania, na kwa kweli na mimi nawiwa kufikiri haraka kufanya ziara, na ninafikiri wale ambao walishiriki pia kwenye kuongoza msafara wawe ni sehemu ya ujumbe nitaokuja nao na mimi kwenu, ili angalau tuje na sisi sasa, manake nyinyi mmepata fursa ya kuja kuona kule ambako viongozi wa kina Samora Machel na wengine walikuja kuishi na kujipanga kwa ajili ya ukombozi wa mataifa yenu. Sasa na sisi tutakuja kuona kule ambako walizaliwa na chimbuko lao lilikowajenga na kuwafanya waje huku kujipanga kwa ajili ya mapambano ya ukombozi wa Msumbiji na mataifa mengine. Lakini kubwa zaidi, tutapokuja tutafurahi sana kuja Gaza. Tupite Gaza ili angalau tuone sababu za yule katibu wa uchumi na fedha kule Msumbiji, kwa nini alikuwa anakwepa kwepa kule kufanya Gaza kuwa kwao. Kwa hiyo tutahakikisha tunakuja Gaza na maeneo mengine ya Msumbiji kuja kujifunza historia na kuona. Mwisho mimi niwashukuru na niwakaribishe tena Tanzania, niwatakie safari njema kurudi Msumbiji. Mwenyezi Mungu awatangulie na mtufikishie salamu za dhati za Chama cha Mapinduzi, lakini kutoka pia kwa mwenyekiti wa chama chetu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa rais na mwenyekiti wa Frelimo, Rais Filipe Nyusi. Tunamsalimu sana, tunampenda sana, lakini na mheshimiwa mwenyekiti anamsalimu sana, na mwambie yuko pamoja katika ushirikiano wa kuyafanya mataifa haya yaende mbele kimaendeleo.
Secretário-Geral e irmão, queremos começar por agradecer pela hospitalidade que nos dispensaram ao longo desses 5 dias de visita à Tanzania.
Kwako Katibu Mkuu na ndugu yetu, kwanza kabisa tuwashukuru kwa namna ambavyo mmetupokea, lakini pia kwa ukarimu ambao umetuonyesha kipindi chote cha siku 5 ambacho tumekuwa hapa.
Nós só íamos recordando que afinal nós estamos em Moçambique quando passássemos num sítio onde vem Tanzânia. Nós sentíamos como se estivéssemos em Moçambique.
Sisi tumeweza kujiona kwamba tuko Msumbiji, kwenye maeneo ambayo tulikuwa tunayapitia hapa Tanzania yalikuwa yanatufanya tuone kama tupo Msumbiji.
Conseguimos cumprir a agenda que nos levou à Tanzânia, que se resumia em dois aspectos fundamentais. Por um lado, reforçar os nossos laços de amizade e cooperação com partidos políticos e, por outro lado, fazermos um sobrevoo em volta da história da luta de libertação do nosso país e da luta de libertação de África.
Tumefanikiwa kutimiza au kukamilisha ratiba yetu yote ambayo ilikuwa na malengo makuu mawili. Lengo la kwanza ni kuimarisha ushirikiano kati ya nchi zetu hizi mbili, lakini lengo la pili ni kuipitia upya tena historia yetu, historia ya mapambano ya nchi yetu ya kupata uhuru, lakini pia historia ya mapambano ya kupata uhuru wa nchi za Afrika.
Estamos bastante satisfeitos com os resultados conseguidos.
Kwa hiyo tunaridhishwa sana na matokeo ambayo tuliyapata,
Estamos bastante satisfeitos pela disponibilidade dos nossos irmãos do CCM em partilharmos juntos esses grandes desafios de desenvolvimento dos nossos países na perspectiva de criação de prosperidade para os nossos povos.
lakini pia tunashukuru sana kwa utayari wa ndugu zetu wa CCM katika kushirikiana kwenye mapambano dhidi ya changamoto zote za kimaendeleo zinazotukabili.
Concordando plenamente com o que o camarada secretário-geral dizia, de que vencemos a batalha de descolonização dos nossos países, a grande batalha agora é de criação de prosperidade para os nossos povos.
Na tunakubaliana kabisa kwamba kwa pamoja tuliweza kufanikiwa kushinda ukoloni, lakini sasa tunayo mapambano mengine ya kuhakikisha kuna ustawi wa kiuchumi wa watu wetu.
Concordo porque o fim último da luta de libertação dos nossos países não era apenas expulsar o colonialismo, era expulsar o colonialismo com o objetivo de criarmos condições para criarmos a prosperidade para os nossos povos.
Na ninakubaliana na katibu mkuu kwa sababu lengo letu la kupambana dhidi ya wakoloni halikuwa tu kuwatoa wakoloni, ilikuwa ni kuwatoa wakoloni ili tuweze kujenga mazingira ya ustawi wa watu wetu.
E antes de vencermos pobreza nos nossos países, não teremos cumprido com a missão histórica que nos fez lutar.
Na kama hatutaweza kuushinda umaskini, basi tutakuwa hatujaukamilisha uhuru wetu.
E concordo plenamente que só podemos vencer se continuarmos a trabalhar juntos,
Na ninakubaliana na wewe kabisa kwamba tunaweza kushinda kama tukiendelea kufanya kazi kwa umoja,
removendo todos os obstáculos ao processo de desenvolvimento das nossas nações,
ili tuweze kuondoa vikwazo vyote vinavyofanya tushindwe kuendelea,
dentre as quais o terrorismo
na miongoni mwao ikiwemo ugaidi,
e os processos em si de desenvolvimento das nossas economias.
lakini na hatua mbalimbali za kuhakikisha tunaboresha na kuimarisha uchumi wetu,
E temos certeza que havemos de vencer,
na nina uhakika kwamba tutashinda,
porque juntos somos mais fortes.
kwa sababu tukiwa wamoja tuna nguvu zaidi,
E a história já provou isso.
na historia ni inatudhihirishia hiyo.
Visitamos locais históricos do processo da luta de libertação de Moçambique e de outros países de África.
Tumetembelea maeneo ya kihistoria ambayo yalitumika katika harakati za ukombozi wa Msumbiji, lakini na nchi zingine za Afrika,
E Tanzânia é guardião desta história,
na Tanzania ndiye mlinzi wa historia hiyo,
porque esses locais estão aqui na Tanzânia.
kwa sababu maeneo hayo yako hapa Tanzania.
Tanzânia era o nosso ponto de partida, mas era a nossa retaguarda segura também na luta de libertação nacional.
Tanzania ilikuwa ndo eneo la kutokea katika mapambano, lakini ndiyo eneo ambalo kama tukitaka kurudi nyuma tunarudi,
Não seria justo não reconhecer o esforço que os nossos irmãos da Tanzânia estão a fazer para manter aqueles locais.
na itakuwa haki kama tusipopongeza juhudi za ndugu zetu wa Tanzania kuhakikisha maeneo yale yanahifadhiwa.
Reconhecemos que há grandes desafios, sim, que temos que travar,
Na tunatambua bado zipo changamoto nyingi tunazotakiwa tuzishughulikie,
mas os locais estão aí,
lakini maeneo yapo,
as infraestruturas estão aí, a história está ali.
miundombinu ipo na historia ipo,
Porque a Tanzânia assume aquilo como parte da sua própria história.
kwa sababu Tanzania inayachukulia maeneo hayo kama sehemu ya historia yake.
Então, mais uma vez, queremos dizer muito obrigado, camarada de CCM, muito obrigado, governo da Tanzânia, muito obrigado, povo tanzaniano.
Kwa hiyo mara nyingine tena tunapenda kuwashukuru ndugu zetu wa CCM, tunapenda kuishukuru serikali ya Tanzania,
Tudo fazermos como Frelimo no sentido de assegurarmos esta participação nossa na conservação deste patrimônio histórico-cultural que é de todos nós.
na napenda kukuahidi kwamba sisi Frelimo tutafanya kila juhudi kuhakikisha kwamba maeneo hayo yanalindwa, yanatunzwa na kuhifadhiwa kwa ajili ya historia yetu,
Que a história que temos nós não pertence a nós, pertence às gerações que vêm.
kwa sababu historia tuliyonayo leo hii sisi sio wamiliki wake, wamiliki wake ni kizazi kinachokuja,
E podemos ser condenados pela própria história se não tivermos as condições de passar esta história para as futuras gerações.
na historia inaweza kutuhukumu kama hatutairithisha historia hiyo kwa vizazi vinavyokuja.
Nós somos simples guardiões de uma história que pertence às gerações que vêm.
Kwa hiyo sisi ni walinzi, ni watunzaji tu wa ile historia,
Então, e a história é feita por aquilo que aconteceu, pelas infraestruturas e pela perspectiva que temos em volta dessas infraestruturas.
na historia inatunzwa kupitia historia yenyewe, lakini mtazamo tulionao kuhusu hiyo historia.
Então, vamos trabalhar juntos nisso.
Kwa hiyo tutafanya kazi wote kwa pamoja.
E vamos trabalhar para mobilizar outros movimentos no sentido de trabalharmos juntos.
Kwa hiyo tutahakikisha pia tunawahamasisha vyama vingine ili tuweze kufanikisha lengo hilo.
Queremos mais uma vez agradecer todo o apoio que nos deram nesta longa viagem. E, em vez de ficarmos cansados, saímos daqui mais jovens.
Tungependa pia kuwashukuru sana kwa kila msaada ambao umeutoa au kila mchango mlioutoa katika safari hii yote. Ingawa tunatoka hapa tukiwa tumechoka, lakini tunatoka tukiwa vijana zaidi.
Queremos também agradecer porque todos os nossos acompanhantes conseguiram alcançar e ultrapassar a expectativa que nós tínhamos.
Na tunapenda kuwashukuru pia kwa sababu hata wale watu tulioambatana nao, ule ujumbe uliokuwa unatusindikiza uliweza kufanikisha malengo zaidi ya vile tulivyokuwa tunategemea.
Até para
Niwapongeze kwa